Dada jamaa, nimeona mambo leo, mambo hayasemeki. Aibu, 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 aibu kubwa sana. Mwajua hivi sasa sababu ya hii mvua mvua, baridi huku barabara huku Nairobi, baridi mbaya sana, mvua. Alafu wajua kukiwa na mvua kuna vidudu vingi, vinzi huwa vazidi, nzi, hamjui nzi? Nzi ni housing fly, housing fly ndo nzi. Mshasikia? Nzi kibao. Basi bwana, napita mimi barabarani, demu amvaa white. Jamanini, wasichana, wanawake, wamama, wanyanya, kama wajijua we ni mchafu usivae white. White yataka usafi, eh? White yataka ukishaivaa usijiguse hata mwili, usijidare, maanake pengine mikono yako mwenyewe michafu. Pengine unjigusa uso, pengine una makeup mara sijui unjifanya nini. Usivae white kama wajijua we nkurumbembe, we mbarikoga, mchafu, mwanamke mchafu. Hata nyi wanaume pia white usivae kama wajijua we ni mchafu. Ushasikia? Sasa napita barabarani bwana, demu amvaa trouser ya white pale nyuma pale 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 Bundocks pale, nakwambia nzi wamekusanyana kama kuna mkutano. Sijui nzi walikuwa na mkutano, sijui kulikuwa kwaendelea nini, lakini walikuwa mkusanyana pale maskani. Ah, nikasema huyu pengine ankwenda chooni, toilet paper ilikuwa inkwisha ama impungua kidogo. So fresh jamaa, pia mambo ya toilet paper kama wajijua mara shilingi 20 hauna, lakini una jerikeni lako la maji, tumia maji. Tumia maji, hautakatika. Maji hayakati, maji si sumu, maji hayajawahi kuua mtu, bali maji ni uhai, maji ni usafi. Eh, nzi wankusanyana pale maskani pale, demu mrembo ambodi, suruali ya white imemtoa freshi, lakini sasa washangazwa, mbona nzi hawajampandia kila mahali? Unajua penye mi naishi baridi, usubuhi mvua yanyesha saa hii, sasa hivi mvua yanyesha nyingi, ushaona manzi kibao. Sasa washangaa mbona nzi hajampandia hata kwenye uso kama vile vitoto vya kirefugee vile huwa wazungu lazima, yaani wazungu nao wengine, mzungu picha yeye akipiga picha wale marefugee maturukana sijui lazima kuwe na mtoto ana nzi, sijui yule nzi huwa wazunguka naye. Mimi nitaka kujua zile picha za wale watoto, mtoto lazima na kinzi kimoja huwa cha mzunguka zunguka hivi. Nitaka kujua yule nzi huwa amwekelewa pale ama huwa yule mzungu mwenye kamera iwazunguka naye yule nzi. Manake hebu fikirieni, mushawahi kuona picha za hizi hanga sijui nini NGOs sijui, kuna mtoto akakosa nzi mmoja, basi yule msichana at least angekuwa na ule nzi wa uso ama huku kwenye mabega, lakini pale maskani pale kwenye suruali, alafu msichana na bodi tamu, msichana na bodi tako mwenyewe ndo hilo, lakini sasa tako linzingirwa na nzi tako, eh? Nikasema huyu msichana mpaka nilikuwa kwa Uber by the way, mpaka mwenye Uber akaniambia alikuwa tu amesimama tu kwa roadside, alafu kulikuwa na kajam, umeelewa? So we were very slow. Sasa mi kugeuka hivi kuona, mi nikatilia mwenye Uber akiangalia ndo yani ilipata mkohozi. Mi najiona mkohozi, kifua kilipata mkohozi nakwambia. Akayatweka. Umeona huyo msichana? Umeona hizo ni wadudu za uchafu hizo ni mama yangu, wadudu wa mavi. Msichana mrembo mwenyewe. Jamanini, toilet paper iwe ya kujikausha. Toilet paper haisafishi. Sasa wewe wafikiria wale nzi waattractiwa na nini? Na mavi. Sasa we niambie, msichana mzuri mwenyewe anjipaka lotion, anjipaka perfume yake ya kupima huko ya Tom Ford, amepima hapo town pengine, eh? Lakini sasa sehemu kwingine bwana, ndo hivyo mambo toilet paper hakwendi hivyo. Maji muhimu, maji muhimu, water saves lives, eh? Maji muhimu, tumia maji. Ile toilet paper iwe ya kujikausha tu. Yangu ni haya kwa leo jamani, ndo story niloiona leo asubuhi, kifungua kinywa changu hicho. Nikasema na mimi silali wala simalizi shughuli mpaka niwapashe wadau wambea wenzangu. Ah, umbea mbetu sote, kwani umbea wangu peke yangu?